Habari za asubuhi.
Salama sasa hivi kaka.
Bwana nzuri, nimepenyezewa hapa kwamba unachukua fomu leo, nimeambiwa. Taarifa ni za kweli?
Mimi fomu nimechukua tangu Jumanne, wala sio leo.
Umeshachukua fomu tangu Jumanne?
Tangu Jumanne iliyopita nilishachukua fomu.
Fomu ya urais bila shaka.
Fomu ya urais wa TFF leo nitarudisha, lakini nina press conference nitafanya saa 8:30 pale Serena Hotel Dar es Salaam.
Ndio.
Nina mambo ambayo nadhani ni vizuri tukaelezana
Ndio.
kuhusiana na huu uchaguzi.
Saa 8 pale.
Naam. Naam, saa 8:30, yes.
Na hujanialika sasa, unafanyaje press? Sipo kwenye press yako.
Mwaliko unafuata wewe, tatizo wewe unafukunywa sana za chini ya uvungu. Yaani wewe umefukunywa uvunguni kweli kweli yani.
Okay.
Mwaliko unakuja, unafuata very soon mwaliko utakuja kwa sababu press iko saa 8.
Ndio.
Press iko saa 8, kwa hiyo mwaliko utafuata.
Lakini nitapata. Okay. Mwaka 2016 Shija, wewe ni mmoja wa watu ambao walikwenda mpaka kwenye boksi na Karia wakati ule nilikuwepo na ukashindwa ule uchaguzi. Umerudi tena hapa katikati ulitulia. Kwa nini umerudi tena wakati huu?
Kaka Juma,
Ndio.
sasa hivi sio wakati kabisa wa kuzungumzia masuala ya uchaguzi. Wewe unafahamu taratibu za uchaguzi.
Okay.
Alafu mimi ni mtu mzoefu kwenye uchaguzi wa TFF.
Ndio.
Hicho unachoniuliza sasa hivi kinaweza kikaniingiza katika mazingira ya kutolewa kabisa nje ya mchakato wa uchaguzi.
Okay.
Mimi nafikiri ni vizuri tukaheshimu taratibu ambazo zimewekwa na mamlaka.
Ndio. Ndio.
Mimi ni muumini sana wa mamlaka, yaani mtu ambaye naheshimu sana mamlaka ambazo zimewekwa kihalali. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia lolote kuhusiana na masuala ya kwa nini niligombea 2017, kwa nini sikugombea 21, ninakuja leo 2025. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa sababu kwanza sitaki kupreempt press conference ambayo nimeitisha leo saa 8 mchana, lakini pili ninajaribu kujiweka kwenye kujiconfine kwenye taratibu za mchakato wa uchaguzi. Kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukajikuta unakiuka taratibu na unapigwa knockout nje.
Kabisa uko sahihi.
Na mimi sio mshiriki, mimi ni mgombea.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hebu tuvute subira kidogo mpaka itakapofika saa 8:30 mchana pale Serena, tuje kuelezana kinagaubaga.
Serena pale ndio. Na okay.
Ninaenda kuweka mustakabali wa mpira wa nchi hii pale Serena saa 8:30 mchana.
Saa 8 mpira wa Tanzania unakwenda kupata mwafaka leo.
Unaenda kupata mustakabali, hatima.
Hatima ya mpira wetu huko mikononi mwako saa 8 Serena.
Exactly.
Na vipi sasa, tumalize tu maana waliochukua pia nimeona wakilalamikia endorsement. Wewe ushapata?
Unajua zamani tulikuwa tunasema unalinga umepima.
Unaringa umepima.
Sasa hivi tunasema unalinga una endorsement. Twende Serena pale. Twende Serena pale.
Twende Serena pale, endorsement zipo.
Twende Serena pale.
Zipo.
Unalinga una endorsement.
Zishachukuliwa 46, bado moja. Umeipata hiyo moja?
Nasema hivi, twende Serena pale, unalinga una endorsement. Sasa hivi ukiwa na endorsement watoto ulinge unatembea kifua mbele.
Okay, sawa, tukutane Serena pale. Asante na tukupongeze kwa kujitokeza, ni haki yako ya msingi.
Shukran, shukran, shukran.
Haya, ndugu yangu Shija,
Huyo anajiamini.
Wewe anajiamini? Endorsement atakuwa nazo huyo.
Inawezekana ni kigogo huyo.
Huyu namjua ni mtu mmoja makini sana.
Ni kigogo? Ni kigogo?
Ni kigogo.
Ni kigogo eh?
Bonge la mtu, uzuri ana mwili pia.
Yule wa jana unasemaje sio kigogo?
Sasa uzuri wa mwili unakuwaje hapo?
Asi ni mnene tu, bonge la binadamu.
Eti uzuri ana mwili pia.
Sasa 500,000 yake yenyewe.
Sasa bwana, kabla sijaleta kwenu, nataka niungane na mmoja wa watu ambao ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Simiyu.
Haki ya Mungu. Kabla hujaungana naye Juma, uliniuliza tunaishije leo, na tuko na Azam TV hapa kama jinsi ambavyo tumekuwa tukizungumza mara kwa mara katika hilo, ni kwamba of course sasa hivi kila mtu amejifungia nyumbani kiukweli Juma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Michuano ya Club World Cup ukienda bandani unakosa watu kwa sababu kila mtu ana kisimbuzi cha Azam TV na anaangalia mechi zote 63 ambazo zinasogezwa kwako
Ndio. Azam TVS. Jessica anatembea nao mkononi kabisa.
Azam TV Max.
Yes.
Afu yeye pia simu yake ile ina support iOS, kwa hiyo ni App Store, anaweza aka install App Store.
Yeah.
Kwa mimi ambaye simu yangu mimi ni Android, basi naweza nika install Play Store kwenye simu yangu.
Yeah.
So hakikisha sasa hivi unaipata burudani hii kwa sababu Azam TV umeamua kuisogeza mbele yako kwenye kideo chako, kwenye TV yako. Lakini pia kama upendi mpira, basi kuna vitu vingine vya msingi vingi sana ambavyo unaweza ukaviona kama filamu, tamthilia, katuni, habari na burudani. Kwa hiyo Azam TV wanasema burudani kwa wote.
Burudani kwa wote. Sasa bwana, namtafuta mmoja wa viongozi wa FA. Hawa ndio watoa endorsement.
Na Hansi alishasema hapo ana neno kwawe.
Hawa ndio wanaotoa endorsement.
Yeah.
Tuwaulize wao walitoaje endorsement mapema, na hawa ndio wapiga kura. Kumbuka nchi hii wanaoenda kuchagua viongozi ni watu 76 tu. Tunaye kwenye line Osuri Kosuri. Osuri, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi ni njema kabisa, Simiyu ni kwema Juma. Habari za hapo Crown FM?
Crown tujambo na tumeungana na wewe. Wewe ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Simiyu na ni mpiga kura kwenye mkutano, lakini wewe ni mmoja wa watu ambao wanatoa endorsement kwenye zile endorsement 47.
Ndio Juma, ndio.
Na tunaambiwa mlishatoa endorsement kwa rais aliyepo madarakani Wallace Karia. Osuri, mlitoaje endorsement mapema kabla ya uchaguzi kutangazwa? Hii imekaa namna gani?
Kabla ya uchaguzi kutangazwa, kwa maana ya kwa mujibu wa katiba yetu, lakini pia kanuni za uchaguzi Juma, hazisemi ni wakati gani utoe endorsement.
Ndio.
Na swala la sisi kumuendorse Rais Wallace Karia lilikuja kwenye mkutano mkuu wa TFF, ambapo sisi kama wanachama tulikubaliana kwamba tumpitishe kwa awamu nyingine aweze kugombea kwa sababu ya vitu vikubwa ambavyo amevifanya Wallace. Ninyi wote ni mashahidi wa hilo. Kwa lilivyokuwa limepitishwa baada ya pale, hatua iliyokuwa inafuata ni nini sasa? Ni kwa maana wajumbe wa mkutano mkuu ambao wana nafasi ya kutoa endorsement wanapaswa kufanya hivyo, na ndicho kilichofanyika Juma. Kwa hiyo utaratibu wa endorsement hauna muda maalum, nisamee niko safarini. Utaratibu wa endorsement hauna muda maalum, isipokuwa muda wake maalum ni pale ambapo unawasilishwa sasa kwamba unakwenda kuchukua fomu, unapaswa kuwa nazo zile endorsement Juma,
Sasa kama mna muda maalum, mbona mmewahi kwenye huo muda wa mapema tu hata kabla ya uchaguzi, ama mlishinikizwa?
kwa sababu kanuni haituzuii. Na nataka nikwambie hakuna mtu ambaye ameshinikizwa. Binafsi sisi, kwa mfano sisi kama chama cha mpira wa mkoa wa Simiyu tulimwendorse Rais Wallace Karia kwa makubwa ambayo ameyafanya, na tunamuomba na tunatamani aendelee kuongoza mpira wetu kwa sababu ya vitu ambavyo vimefanyika, sio katika ngazi ya kitaifa, lakini pia hata kwenye ngazi ya mikoa. Sisi kwa mfano mkoa wetu sisi ni mkoa ambao ni mkoa ulikuwa mkoa mchanga, lakini tumepewa fedha, tunafanya mikutano mikuu na vitu vingine kama hivyo, ligi inachezwa. Kwa hiyo tukaona ni mtu ambaye tuko naye karibu, ni mtu ambaye ameufanyia makubwa mpira wetu, timu za taifa zinafanya vizuri, tunaenda kuandaa mashindano makubwa, ameleta utulivu kwenye mpira. Kwa hiyo ni wasawa yeye kuendelea, na mimi niwaombe tu wadau wengine, nafikiri wawe watulivu wakati huu, wafuate kanuni na taratibu za uchaguzi kama ambavyo kanuni zinasema. Mtu hajawahi kuwa kiongozi, hajawahi kugombea sehemu yoyote, anaibuka tu kutaka endorsement, alafu maana yake wanagombea hata kitu ambacho mtu hakijui sasa Juma.
Kwa hiyo Osuri, nyinyi hawa ambao wanachukua fomu sasa hivi hawa wapya, si mnapaswa pia kuwasikiliza kujua wana maono gani, wakaendeleza yale mazuri ambayo Karia pia amefanya?
Naam Juma, ndio. Sasa sisi kwa ambacho tulikuwa tumeshakiona na tunachokihitaji tuliona kwamba tutakipata kwa Wallace, na hatuwazuii wao kuchukua fomu kwa sababu kriteria za kugombea ni nyingi, lakini moja wapo ni hiyo ya endorsement. Sasa kama tu endorsement hauna na unataka kugombea, maana yake huwajui hata hao wajumbe wenyewe wa mkutano, hujui kanuni za uchaguzi. Sasa unakwenda kuongoza nini ambacho huna uelewa nacho Juma?
Na kwa hiyo nyinyi mlishampitisha Karia na hakuna mtu mwingine mnamtaka.
Sisi tumeshamuendorse Wallace Karia na ndio tunaamini atakuwa rais wetu na ndiye atakaye kuongoza Juma.
Tumalize tufike nchi ya ahadi.
Haya bwana, tunakutakia safari njema.
Asante Juma, wasalimie wote hapo Crown.
Bwana, umesikia Karia kashapita.
Yaani okay.
Hans.
Nani huyu umesema umempigia kutoka Simiyu?
Huyu ni mwenyekiti wa chama cha soka Simiyu, anaitwa Osuri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.